Timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande, Shujaa, ilishinda mechi zake zote kwenye siku ya kwanza ya michuano ya Safari Sevens inayoendelea katika uwanja wa RFUEA hapa mjini Nairobi. Aidha, wenzao Kenya Morans walishinda mechi mbili na kupoteza moja, huku Kenya Lionesses ikishinda mechi zake zote.
Kenya Shujaa ilionyesha mchezo bora kwenye mechi ya kwanza ya kundi A kwenye mashindano ya mwaka huu ya Safari Sevens baada ya kushinda All Stars ya Afrika Kusini alama 36-0 kwenye mechi ya kusisimua iliyochezwa katika uwanja wa RFUEA mjini Nairobi. Patrick Odongo aliipa timu hiyo uongozi baada ya kufunga try ya mapema huku Kevin Wekesa akiongeza try nyingine. Wachezaji wengine waliofunga try ni nahodha Vincent Onyala na Brian Mutugi. Katika mechi ya pili, Shujaa ilishinda Uganda alama 17-5 kisha ikailaza Tropics alama 33-5 kwenye mechi ya tatu. Shujaa itacheza na Red Wailers ya Uingereza kesho kwenye mechi ya mwisho ya kundi A.
You have to give credit to Wekesa for using his feet to just stabilize that movement, and then Mutugi this time is going to touch down.
Timu nyingine ya humu nchini Kenya Morans iliandikisha matokeo mseto. Katika mechi ya kwanza, Morans ililaza Western Province ya Afrika Kusini alama 24-0 kwenye mechi ya kwanza ya kundi A, kisha ikaishinda Samurai ya Japan alama 14 kwa alama 12. Hata hivyo, ilipoteza alama 22-7 dhidi ya KCB kwenye mechi ya tatu. Morans itacheza mechi yake ya mwisho ya kundi B dhidi ya Ujerumani kesho. Katika kitengo cha wanawake, Kenya Lionesses ilishinda Uganda alama 12-5 kisha ikailaza timu ya taifa ya chipukizi alama 33-7. Lionesses itacheza dhidi ya Tropic Sevens kesho kwenye mechi yake ya mwisho ya makundi. Fred Njogu, Dira ya Magwiji.